Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady.
Okay.
Tuko hapa na Team Zari the Boss Lady pamoja na Diamond na Zari mwenyewe. Team Zari wameangalia ile reality show, wanafuatilia, wanazidi kuona kabisa kwamba jinsi ambavyo Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady walivyokuwa mle kwenye ile reality show, basi Diamond ni kwamba bado anamtaka kimapenzi Zari the Boss Lady, ila ndo hivyo Zari anamkazia, anashindwa kumpa nafasi. Jamani, si mambo ya kwenye reality show. Sasa wameangalia wakaja sasa wakasema kwamba katika maisha halisi, kwa jinsi ambavyo wanaigiza katika maisha yao halisi, basi inaonekana Diamond bado anamuelewa Zari the Boss Lady.
Wenyewe Inaonekana Mondi bado anamuelewa Zari the Boss Lady. Na si Mondi, na si Zari kumtaka Mondi. Yaani manake Zari yeye asha move, lakini Diamond yeye inaonekana bado anamhitaji kulingana wao ma DJ, ma judge ambao wameangalia wakasema kwamba hapa inaonekana Mondi bado yuko ana upendo kwa Zari the Boss Lady. Wewe unasema
Mimi binafsi siwezi kusema lolote kwa sababu haya ni maigizo tu. Sasa katika haya maigizo yetu, labda ulivyokuwa namuona Diamond anavyomjibu Zari kistaarabu, au ambavyo Zari anamshindilia maswali mpaka Diamond anakuwa mpole, anakosa cha kujibu, wanaona jamaa mbona kama kwa Zari hana sauti.
kosa. Hana sauti. Sasa unajua unakuwa na mwanamke ambaye ni mwongeaji sana kukushinda wewe, ndio maana una kosa la kuongea.
Sasa bwana wamepost hapo kipande cha reality show, alafu anakuja na kusema kwamba haka kajamaa kwa Zari hakapindui, sema tu ndo hivyo nakojoa mimi.
Akapinduki aje wakati yupo na Zuchu sasa hivi. Apinduki aje wakati kila mtu ana maisha yake sasa hivi. Zari kuna mtu wake. Sema tu kwa sababu ni sasa mle, kwa sababu kwa mfano mle wanaongelea walikuwa labda na mahusiano. Walikuwa na mahusiano, wanafahamika, wamezaa mpaka watoto wawili, wanajulikana. Kwa hiyo hata kwenye kuongea kwao lazima kidogo heshima iwepo. Uongee kistaarabu, uongee kuonyesha kwamba hapa ni mtu wangu ninayemfahamu ndani nje. Kwa hiyo sidhani, afu Kiingereza huwezi kuongea hivi.
Lazima kama mbongo, lazima mpole.
Lazima uwe mpole, uanze kuwa unafikiria. You know, actually, when I was with Zari, the first time, ya lazima uwe kistaarabu yani.
Sasa kwamba hawa watu bado wana kiupendo, sema tu ndo hivyo. Kwa sababu kwamba yani au basi. Kwa sababu kwamba kweli kabisa tumwachie Mungu tu, maana ukiangalia nyuso zao ni mahaba mtupu.
Imejaa. Kwa bado wanapendana. Sasa utafanyia ishaachana sasa. Na Diamond yuko busy na kalembo kapya.
Sasa kwamba that is very true Zari Nation, ila ndo hivyo tena. Anasema kwamba anaogopa kudisappoint familia yake.
Nani? Zari au Diamond?
Sijui Zari, sijui Diamond.
Okay. Kwa mekudiana na Zari ata disappoint familia.
Huyu hapa mwingine akajama kwamba pale ambapo the Queen aliweza kufika kwenye hicho kikao, Zari anaonekana kama anaingia hivi. Anasema kila mmoja alikuwa invisible. I mean, Nadia Mukami alishindwa hata kupumua vizuri. Anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz alihamisha attention yake yote na kwenda kwa Zari the Boss Lady.
Kwa walikuwa wanapendana.
Eti mpaka Nadia akashindwa kupumua vizuri.
Nadia Mukami.
Yeah. Huyu Nadia aliyeigiza humu hivi.
Okay.
Kwa sababu kwamba
Umesoma Nadia Mukami au nani alisema? Ni mbona umesoma Nadia Mukami?
mpaka Nadia akashindwa kupumua vizuri.
Ila wewe umesoma Nadia Mukami.
Anasema kwamba yes yes Baba T I love you. Kwamba yes yes Baba T loves Zari. Mwingine anasema kwamba anasema kwamba ameshindwa kwamba Baba T ameshindwa kumuita Zari, ikabidi aite Maizari.
Okay. Maizali wangu.
Anasema kwamba D anampenda sana Zari. Kwa sababu kwamba ukimwona Zari roho yake, kwamba akimwona Zari Boss Lady, Diamond roho yake inapasuka kwa kweli.
Furaha kama yote. Sasa watu wanajuana wale ndani nje nini fresh. Na wale kidogo Zari naweza kaongea naye, anamjua Diamond pia kuliko hata ambao walikuwa wamekaa nao wengine.
Wakaja akamtetea, Diamond yuko hivi na hivi bana. Watu wanamchukulia kwamba yuko hivi lakini hayuko hivyo. Mimi nimeishi naye mstaarabu sana. Kidogo anaweza kawa anamtetea pale, ni maisha yanaenda kama kawa.
Kwa sababu kwamba ndio maana huwa akija Dar es Salaam videmu vyote vinafungiwa vioo. Yaani huyu akiingia takataka zote wanaambiwa beba virago vyenu, tembea mpaka further notice. Na hapo hawako pamoja kimapenzi na hawashiriki chochote. Umeona pale aliposema siwezi kutema kwamba uliona pale aliposema siwezi kutema Big G kwa karanga za kuonjeshwa. Karanga nitakula lakini kumsahau huyu siwezi. Anasema akiwepo anafichwa kapuni. Mke wa Diamond ana kazi kweli kweli. Namuonea huruma kwa niaba.
Kwa maana yake kuna sehemu umeona imesema
Eti aliposema eti aliposemaga kwamba siwezi kutema karanga, siwezi kutema Big G kwa karanga za Suni ni wimbo wake.
karanga za kwanza. Okay.
Sasa anasema kwamba eti alikuwa anamaanisha nitakuwa na mwingine wote.
Lakini Zari akifika anamwambia mwanamke nenda kwanza, nenda. Nenda kwenu Zari kuja. Wewe acheni basi, sio acheni utani, labda hajakamatika.
Eti anasema namuonea huruma mke wa Diamond.
Ati manake Zari Baba T ukijua tunakuja sasa upange kazarula kidogo uende sehemu ukapumzike mke wangu. Upumzike, pumzike, nitakupea uende hata Italy ukapumzike ili abaki Zari aje enjoy maisha. Hapana. Labda lakini ni hapana.
Diamond's love for Zari is too much. Mwingine akaja akasema kwamba yani hii party jamani inanifanya mimi niwe na furaha sana. This is my favorite part. Nasema kila muda naona. Kwa sababu kwamba ukimuona Zari Boss, akimuona Zari Boss Lady roho yake inapasuka.
Macho anamgeuka, analegea, anatamani kumwambia Zari, njoo tukae hapa wote pamoja. Nakupenda sana uje Mama T.
Japokuwa tunaigiza
Lakini mimi nakuelewa sana mama, nakuelewa sana.
mbele ya kamera iende Netflix.
Nakuelewa. Naongea mbele za watu dunia nzima ijue nakupenda kiasi gani.
Netflix unajua.
Mimi kwako nimeuza. Watakuja wengine wote lakini ndo mwanamke wangu pekee.
Diamond kajanja kila cha Zari atembea Tanzania mpaka South Africa kwa magoti.
Alitembea sasa, mbona alipanda chopa. Akaenda South. Haya ba.
Labda amefika pale airport mlango akaanza kusugua.
Akaanza kutembea mpaka kwa Zari. Naomba nisamehe.
Kama mimi unajua ni napanda chupa nafika hadi kwa Zari, nikifika pale getini pale nagonga mlango alafu napiga magoti.
Na kule nikiwa mbali kabisa, kule nakuja natamba. Afu damu zimeshajikubali miguu.
Watu wanasema nini?
Anaanza kupiga simu Zari. Zari uko natambaa huko. Sasa
Nimetoka Tanzania.
Siku ya 19 leo. Tayari sana.
Haya bwana.